au siku mbili. Wajibu hasa ni siku mbili. Tuliona nafikiri kadha zilizopita kwenye aya ile Allah alosema faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi. Kwa hiyo yule ambaye ataharakisha baada ya siku mbili kakaa Mina akaamua kuondoka, hakuna shida kwake. Kwa hiyo utakaa aidha siku mbili au tatu, lakini waman taakhara, manake atakayechelewa akakamilisha na tatu, basi pia fala ithma alayhi. Kwa ufupi ni siku tatu au mbili, unatakiwa lazima wajibu ulale Mina. Alhadi ashara, ikiwa ni siku mbili, basi siku ya mwezi 11 ulale pale. Wathani ashara, na mwezi 12 ulale Mina. Ikiwa utakuwa umeamua kukaa siku ngapi? Mbili. La tatu, maana yake itakuwa na siku ya mwezi 13. Hii inda al-a'immati thalatha, kwamba wanasema ni wajibu kulala Mina siku mbili au tatu kwa upande wa maulamaa watatu. Pakitajwa watatu, maana yake hapo wanakusudiwa mara nyingi ni Imamu Malik na Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad rahimahumullah. Mara nyingi inakuwa Imam Abu Hanifa anakuwa na msimamo wake mwingine. Wayara al-Ahnafi, watu wa Hanafi wao wanaona albayatu sunna, wao wanaona si wajibu. Kwa hiyo wale watatu wao wanaona kwamba kulala Mina katika masiku hayo ni wajibu, lakini Imamu Abu Hanifa yeye kaenda kinyume na wenzake. Si kwamba anasema hawatakiwi kulala, wanatakiwa walale kwa siku hizo hizo, ila yeye hukumu yake anasema si wajibu, ni sunna. Wakala Ibn Abbas radhiallahu anhuma, akasema imamu sahaba Ibn Abbas Allah mridhie na baba yake, akasema idha ramaita aljamar, ukishapiga yale jamrati, basi ukishapiga jamrati lile, fabit haithu shiita, nenda kalale utakapo. Na jamarati zinapigwa siku ngapi? Tatu kwa mbili. Sawa? Napiga siku ya nahari, unapiga jamarati moja, jamratul aqaba, si ndio eh? Na siku ya pili yake unapiga yote matatu, na siku ya tatu yake yote matatu, tuko pamoja eh? Na siku ya nne ukitaka. Kwa unasema ukishapiga jamarat, maana yake baada ya siku mbili, basi hapo utakuwa na ruhusa kwenda kulala unapotaka. Hadithi rawahu Ibn Abi Shaiba. Wa an Mujahidi, na kutoka kwa Mujahid nasema la ba'sa, hakuna dhambi au hakuna ubaya, bi an yakuna awwala al-laili bi Makka, hakuna ubaya kwamba mwanzo wa usiku ikakukuta Maka, wa akhiruhu bi Mina, na mwisho alfajiri, yani ukafika kufika Mina, utaambiwa pia umepata baituta bi Mina. Maana si lazima kwamba ndio uwepo tokea jioni, tokea usiku unapoanza mpaka asubuhi. Hata kama usiku mwanzoni umekukuta uko pale Maka, lakini mwishoni mwa usiku alfajiri ukawahi kufika Mina, basi utakuwa umepata almabitu bimina, kama vile tulivyoona kwenye masuala ya Arafa na Muzdalifa, kwamba Arafa ukipata kupita hata kwa dakika chache unaambiwa tayari umefuata kisimamo cha Arafa ndani ya ule muda tuliona huko nyuma. Wanasema la ba'sa bi an yakuna awwala al-laili bi Makka, hakuna ubaya kama mwanzo wa usiku mtu itamkuta Maka kwenye ule usiku wa Mina ule, wa akhiruhu bi Mina, na mwisho wa usiku ukamkuta Mina, au awwalu laili bi Mina, au kinyume chake mwanzo wa usiku akawepo Mina, wa akhiruhu bi Makka, alfajiri akawa yuko Maka, basi tunasema ile baituta bi Mina imepatikana kwa. Wakala Ibn Hazmi, akasema Ibn Hazmi na yeye, waman lam yabit, na yoyote asiyelala layali ya Mina, kwenye yale masiku ya Mina, bimina, hakulala Mina, anasema fakad asaa, huyu atakuwa amekosea.
Utakuwa umekosea sana, lakini tu kukosea kwako, wala shay alaihi, hawajibikiwi na chochote, kwamba kwa kuwa ushafanya hivyo inabidi umwage damu utoe kafara. Hakuna kafara, ila umekosea. Wattafaku, na wakaafikiana maulamaa wote, ala annahu, ya kwamba jambo hilo yasqutu, linaanguka wajibu huo, andawil a'dhari, kwa wale wenye udhuru. Wao wanaangukiwa na wajibu huo wa kulala Mina, hakuna wajibu huo kwao, kama tulivyoona hata kule kwenye Muzdalifa, basi na wao pia wajibu ule uliwaondokea watu wenye udhuru. Kwa manani? Akasema kasukati, kama wachota maji wale. Zama zile kulikuwa na wachotaji maji kwa ajili ya mahujaji, asukayat, sukat wale, kwa sababu wanahitaji waende kule wakateke maji kwa ajili ya wale watu kule Makkah al-Mukarrama, basi wao si lazima kukaa wapi, si wajibu kulala Mina. Waruati al-ibili, na wale wenye kuchunga ngamia au wanyama hao, fala yalzimuhum bitarkihi shay'un, hawalazimikiwi kwa kuwacha kulala Mina kwenye masiku ya Mina, hawawajibikiwi na chochote. Wakad istadhana al-Abbasu nabiyya sallallahu alayhi wasallama, na kwa hakika aliomba ruhusa, alitaka idhni Abbasi huyo ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. An-nabiyya alimuomba idhni Mtume sallallahu alaihi wasallam an yabita bi Makkata, kwamba amruhusu yeye akalale Maka layali ya Mina, kwenye yale masiku ambayo alitakiwa kuwa Mina. Yeye akaomba ruhusa akakae Maka. Kwa nini? Min ajili siqayatihi, kwa sababu ya uchotaji maji Min ajili siqayatihi, kwa sababu ya kwamba yeye alikuwa na kazi ya uchotaji maji pale Maka. Kwa hiyo akamuomba kwamba mimi niruhusu nisilale Mina, nikalale kule, kwa sababu watu watahitaji maji na mimi ndio mshughulikia mambo hayo. Ni udhuru huo. Faadhina lahu, na Mtume alimruhusu sallallahu alaihi wasallam. Hadithi rawahu al-Bukhari wa ghairuhu, imepokewa na Imam Bukhari na wengine. Wa an Asim bin Adi, kutoka kwa bwana Asim bin Adi, innahu, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallama rakhasa, anasema alitoa ruhusa, liruati, kuwaruhusu wachungaji wanyama, an yatruku almabita bimina, waache kulala Mina. Hadithi hii nayo rawahu ashabi sunani, imepokewa na ashabi sunani wale, wasahahahu Tirmidhi, na imesahihishwa na Imam Tirmidhi. Hizi zote zaonyesha kwamba wenye udhuru basi wanaruhusika kutokulala pale. Mata tarjiu min Mina, wakati gani mtu anatakiwa kuondoka Mina? Natakiwa ulale Mina, sawa. Wakati gani uondoke Mina? Sasa yarjiu min Mina, watarejea watu kutoka Mina ila Maka, kwenda Maka, kabla ghurubi shamsi, kabla kuzama kwa jua, mina yaumi thani ashara, kwenye siku ya 12, yani mwezi 12 kwa yule aliyekaa siku mbili kule Mina. Baada rami, lakini baada ya kuwa alisharembea jamarati zile. Tunaelewana eh? Jamarat siku ya pili na ya tatu zinarembewa wakati gani? Baada ya zawali. Kwa hiyo akishamaliza kurembea jamarati tatu zile, siku ya pili anaweza akaondoka. Ule ni wakati waweza kuondoka. Anayetaka kuondoka anaweza kuondoka, na anayetaka kubakia, waman taakhara fala isma alayhi liman ittaqa, ndio aya ilipokuja eh? Kwa hiyo ataondoka bimakka, ataondoka Mina ila Makka, kwenda Maka, kabla ghurubi shamsi, kabla ya kuzama kwa jua, min alyaumi thani ashara, katika siku ya mwezi 12, baada rami, lakini aondoke baada ya kuwa alisharembea jamarati zote tatu, inda al-a'immati thalatha. Hii ni kwa upande wa maimamu watatu wale wale, kwamba msimamo wao anaona kwamba anatakiwa kuondoka sawa, kabla kuzama kwa nini? Kwa jua. Lakini wa inda al-ahnafi, kwa upande wa Kihanafia wao wanaona yarji'u ila Makkata, arejee kutoka Mina kwenda Maka, ma lam yatlu alfajri, Madhali hayajachomoza alfajiri, min alyaumi thalithi ashara, ya siku ya mwezi 13, min Dhulhijja, katika Dhulhijja, basi anaweza kuondoka. Wale wanasema kabla ya kuzama nini jua. Kihanafia hata jua likizama, ukiamua kuondoka usiku, alimradi isije kufika kuchomoza jua siku ya mwezi 13. Tuko pamoja? Yarjiu ila makkata, atarudi Maka, ma lam yatlu alfajri min alyawmi thalith ashara, muda wowote kuanzia huo siku hiyo ya pili yake, madhali haijachomoza alfajiri min alyaumi thalith ashara, ya mwezi 13 min Dhulhijja. Lakini yukrahu an-nafru ba'da al-ghurubi, ni makuruhu kuondoka Mina baada ya jua kuzama. Jamhuri wanaona unatakiwa uondoke kabla jua kuzama, na Hanafia hawalipingi hilo kwamba unatakiwa kuondoka kabla jua kuzama, na wanakubali, ila kwa Hanafia kwamba pia hata likizama unaweza kufanyaje? Kuondoka na usiku ukashaingia, ili mradi isije ikakufikia jua kuchomoza siku inayofuata ukawa bado hujaondoka. Lakini kufanya hivyo, akasema ukiondoka baada ya kuzama jua, wanaona kwa yukrahu nafru, ni makruhu baada alghurubi, ukiondoka baada ya jua kuzama. Kwa nini? Umakuruhu utapatikana limukhalafati sunna, kwa sababu utakuwa umekwenda kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alikuwa akiondoka muda huo kabla jua kuzama. Wewe ukiondoka baada ya jua kuzama au usiku wake, sawa, itakuwa ndio umeondoka, kutakubalika kuondoka kwako, lakini utakuwa umekhalifu sunna. Kwa hiyo ni makuruhu. Wala shay alai, na hakutakuwa na wajibu wowote kwa mtu aliyeondoka baada ya jua kuzama kwamba labda atatakiwa afanye nini, achinje na nini, hakuna hukumu. Alhadiyu, zawadi au kichinjwa, wale wanyama wanaitwa alhadi, kichinjwa. Alhadiyu nini? Hadiyu huwa ma yuhda, ni kile kinachotolewa minan naami, katika wanyama, ila alharami, wakatolewa wakapelekwa kwenye haram Maka, takaruban, kwa lengo la kujikurubisha, ila Allahi, kwa Allah azza, mwenye nguvu, wa jalla, aliyetukuka. Hiyo ndio definition ya alhadi. Qala Allahu taala, amesema Allah mtukufu, walbudna, na ngamia, jaalnaha lakum, tumewafanya kwenu, min sha'airillah, ni miongoni mwa alama inayoonyesha utukufu wa Allah. Lakum fiha, mnapata nyinyi kwenye wanyama hao, khairun, mna kheri nyingi kwenu, na hata katika kuchinja basi ni mnyama mzuri sana, bora zaidi ni yeye. Fadhkuru smallahi, basi unapomchinja taja jina la Allah, alaiha, juu ya mnyama huo, sawafu, pale wakiwa wamejipanga safu. Wakati unachinja nataja jina la Allah, unamchinja. Sawafu, wakiwa wamejipanga safu, wamesimama. Ngamia achinjwa usimama, hachinjwi kwa kulazwa. Tuelewana? Sawafu yani wakiwa wamesimama, wamejipanga, wanaletwa, wanapangwa safu, watu wanakaa na visu kama wanatoboa tu tupo, Akiwa kafungwa mguu wa kushoto, unamfunga mguu wa kushoto, tuko pamoja. Akiwa kasimama ndo anachinjwa. Alisema pale wale mchinja kwa kulala mpaka asome dua, au sio? Akamwambia nasikia, akasema eh bwana, na mauchinjwa wewe umezina dua yako kusomea sijui. Haso haja hanami akachinjwa, asichinjwa usimama usimama, ila anafungwa mguu wa mbele wa kulia, wa kushoto. Kwa lengo gani? Kwamba pale baada ya kumwanguka kumchinja, akianguka ina maana aangukie, ataangukia, si huku mguu umefungwa, kwa ataangukia upande huu, manake atakuwa kaelekea kile. Sababu unapomchinja manake unatakiwa unamsimamisha, umemuelekeza hivi, si ndio? Kwa hiyo mguu wa kushoto umefungwa, kwa hiyo ukimpiga kile kisu chake pale, prrr, akianza kuregea damu zikitoka atadondoka. Kwa hiyo ina maana atadondokea kwenye upande wa mguu ambao umefanyaje, Umefungwa, sio mpaka usome dua, sio halali halali, acho ndio usimama. Kwa hiyo anasema fadhkuru smallahi alaiha, litajeni jina la Allah kwenye wanyama hao wakati mnawachinja, sawaf, wakati akiwa wamejipanga wamesimama vizuri. Fa idha wajabat, akidondoka sasa, junubu, hakiubavu ubavu wake, na ndio atakavyoanguka, ndio kamaliza. Fakulu minha, kuleni. Hiyo sio fau ile fauria tupo Kwamba ndo akishaanguka ukate uanze kula. Akishaanguka maanake kuna kuchunwa, kuna kukatwa katwa, kwende akapikwe, au sio? Sio ukaona kwamba ndio kumbe akishakuanguka tu kuleni. Hapo wana lugha watu wa balagha watuambia kuna majazi bilhadhi, kunakuwa kumetumiwa majazi ya kuondoshwa baadhi ya maneno, ndio sawa sawa na ile wa'allama adama al-asmaa kullaha thumma aradhahum ala almalaika. Aliposema nini, inna fil ardi khalifa, imekujaje? Jamani hamjui. Inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu wataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamuna. Halafu wa'allama adama al-asma. Hapa kuna majazi bil khadf, yani aliwaambia nataka kupeleka msimamizi, si ndio? Wakasema wataka kupeleka kiumbe ambacho kitamwaga damu, kitafanya hivi, kitafanya hivi, halafu akamfundisha majina, hata hajaumbwa. Kasema tunataka kuumba vo, manake akamuumba, alafu ndo akafanyaje? Akamfundisha majina. Sio baada ya kushakuambia tu utafanya hivi, atafanya hivi, tayari Allah akamfundisha. Akasema nataka kuumba. Baada ya kusema nataka kuumba tu, wale waliposema kwamba atafanya hivi, akamfundisha majina. Akasema ataka kumuumba, hajaumba. Kwa ina maana sasa baada ya kusema ataumba, sasa akamuumba na ndio akamfundisha nini? Majina. Anasema majazi bil khadf. Kuna hapa kuna hadfi, eh? Sio kwamba akishadondoka tu fakulu minha. Haiko hivyo. Tuko pamoja jamani? Wa at'imul qani'a, walisheni wale wenye kuomba wakosa haya. Alqani'a, yani kama mtu kakinaye. Alqani'a manake ni yule aliyekosa kinaa, hasa ambaye hasubiri ya kuomba hivi hivi, wapeni. Wal muqtar, na wale waliokuwa wanaibu aibu wanaomba kwa ishara ishara. Kuna wengine wanaomba kwa ishara, hawaombi. Nakuta mtu anakushia kofia yako vipi nzuri, kumbe haitaka. Umenunua wapi? Ah, naipenda. Akwambia sheikh nigaie mie hii, lakini unajua anataka umwambie basi haya chukua wewe. Al-Mukhtar, eh? Kadhalika hivi hivi sakharnaha, tumewadhalilisha wanyama hao lakum kwenu. Maana si maskhara, mnyama ngamia ni mkubwa, alafu kasimama ukamtoboe, we, alafu likubali regee regee tu lijianga, alafu linaanguka. Ni kwa sababu kadhalilishwa kwa ajili yenu, anakubali kudhalilishwa alivyowekwa na Allah. Sakharna lakum, lengo la'allakum tashkuruna, mushukuru. Wapi siku wapi shukurani? Tena msije mkaona kwamba Allah anakwambieni mchinje mkafikiria kwa maana Allah anataka supu. La, lan yanala Allah, hazimfikii Allah luhumuha, nyama za hawa wanyama wenu, wala dima, wala si shetani kwamba ataka damu, wala damu zake hana haja nazo, hazimfikie. Walakin yanaluhu, lakini kinachomfikia yeye takwa minkum, ni ule uchamungu miongoni mwenu. Anaangalia umechinja kwa lengo gani. Suratul Hajj hiyo, eh?
Wakala Umar radhiallahu anhu, akasema Sayyidina Umar Allah mridhie, ihdu, jamani toeni zawadi ya wanyama. Ihdu hidaya, alhadi kawaida ni zawadi, lakini hapa inakusudiwa zawadi maalumu ya kichinjwa. Ihdu, toeni zawadi ya mnyama, fa inna Allaha yuhibbul hadi, maana Allah apenda zawadi kama hizo za wanyama, kuwachinjia watu ukawapa nyama wakala supu. Shekhe, kuna watu wakaa mwaka mzima hawali nyama mpaka sikukuu, na siku zendazo hizi ni zaidi Maana sasa hivi kilo moja sijui kama 20,000 sio? Sina 28. Haya, ikifika sikukuu itakuwa 30 hiyo. Itakuwa 30 hiyo. Sasa maskini hapo anatafuta dagaa lake kabisa tu, au sio? Zaka yenyewe mwampelekea mchele mtupu, zakatul fitri. Kwa hiyo atatafuta dagaa lake atie kwenye friji, au sio? Ile la tonge kwa tonge azikisha kwenye nyama hakuendeki. Sasa nyie mliokuwa na uwezo wa kuchinja, ndio chinjeni, muwalishe hao. Ihdu fa inna Allaha yuhibbul hadi, Allah anapenda kutoa zawadi. Wa ahada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alitoa zawadi ya wanyama miata minal ibili, ngamia 100 yakachinja wote katoa. Kwa hiyo hapa wale waliokuwa hawana 20,000 watakula tuna wao. Wa kana hadiyuhu tatawa, tena ilikuwa yeye kutoa kwake wanyama kwake ilikuwa ni sunna wala si wajibu, kwa sababu katika uchinjaji wa wanyama kule kuna uchinjaji wa lazima na kuna uchinjaji wa tatawu, kwa kutegemea wewe unahiji hija gani. Kuna hija ukihiji lazima uchinje, inakuwa kuchinja kwako ni wajibu. Kuna vitendo ukifanya kwenye hija unatakiwa lazima kafara uchinje. Kuchinja kule kutakuwa kwa nini? Kwa wajibu. Sasa yeye Mtume sallama kwa siku hiyo aliyochinja 100 hakuwa na wajibu wa kuchinja, ni sunna tu, 100 kawapeleka. Al-afdalu fihi, kilichokuwa bora katika kichinjwa ni kipi? Ajma al-ulama, wamekubaliana wanavuoni wote ala anna alhadi, ya kwamba mnyama wa kuchinja la yakunu illa minan naami, haiwezekani na haikubaliki ila ni katika naami, katika wanyama wanaitwa naami. Sema wanyama hoa, si wengine kwa hivyo. An-naami, wanyama hoa, na naami ni ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia, ndio wanaitwa naami. Kuku hayumo, sio naami. Sio ukaposea tenga lako la kuku ukasema anafanya udhuhia na mimi. Wanatakiwa naami. Na kaeka namba chini. Anasema an-na'amu hiya al-ibli wal-bakari wal-ghanami wadh-dhakari au al-untha sawa, kwamba naami ni ngamia, bakari, ng'ombe, ghanam, mbuzi au kondoo. Tena haijalishi, sema wadhakar au al-untha, akiwa dume au jike sawa. Fi jawazi al-hidai, kama yote inajuzu kuwachinja, si lazima kuwa dume tu. Haya, kwa hiyo nasema ala hadha tartib, lakini huo bora ni naami, lakini kwa utaratibu huu ufuatao. Kwanza kabisa bora anaanza nani? Al-ibilu. Ndivyo au nimeruka? Ajma al-ulama ala anna al-hadi la yakunu illa min an-na'am, sawa eh? Wattafaku, na wameafikiana ala anna al-afdal, kwamba aliyekuwa bora namba moja ni al-ibili, kuchinja ngamia. Thumma al-bakar, kisha anafata ng'ombe. Thumma al-ghanam, kisha kondoo au mbuzi, wanashirikiana kwenye hilo jina. Tena ala hadha tartibi, kwa mpangilio huu kwamba anaanza ngamia, anakuja ng'ombe, wanakuja mbuzi na kondoo, kwa utaratibu. Kwa nini?
Lianna al-ibila, ngamia amekuwa namba moja kwa sababu anfaa lilfuqarai, ndio wananufaika zaidi mafakiri. Shekhe, ukimchinja ngamia ukamchinja na ng'ombe, ngamia tutaenea wengi zaidi kuliko ng'ombe. Na vile vile ng'ombe anakuwa bora kuliko mbuzi. Ukichinja ng'ombe shekhe, mafakiri wengi watapata zaidi kuliko kimbuzi. Kimbuzi kina kilo ngapi? Mbuzi wakipiga fungu tatu tu, basi unakuta hizo fungu tatu pia hazitimii uzuri. Yaani saa nyingine hata ukiletewa sadaka mtu kachinja mbuzi, shekhe ya kwako, basi unakaribia, sio mwambia basi chukua tu. Kwa unaona hii kesi tu ingepeleka nyumbani, si ndio? Kidogo. Kwa hiyo ngamia kawa bora zaidi kwa sababu anfaa lilfuqara, anakuwa ananufaisha wanafukara wengi zaidi. Kwa nini? Liadhmiha, kwa sababu ya ukubwa wake. Walbakaru pia naye anfaa minashati kadhalika, na ng'ombe naye anawanufaisha masikini wengi kuliko mbuzi vile vile, ndio maana akaambiwa bora. Kwa hiyo anaanza kuwa ubora yule ambaye watapata watu wengi, ndio bora zaidi. Hiyo kageuka yale maneno tulioambiwa ya hekima, eh? Maneno ya hekima je, sio kama tukiyaimba siku leo vipi? Wengine hata hawayajui, hayaimbwi tena zamani. Naambiwa maneno ya hekima yametamkwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, bora kuwa na chakula kidogo mkagawana kidogo kidogo kuliko kuwa na kingi mkagombea. Hawayajui ya siku hizi. Ilikuwa siku lazima uyasome kwenye paredi ya Aisha. Baada ya sisi sote na hiyo pia. Sema bora kuwa na chakula kidogo mkagawana kidogo kidogo kuliko kuwa na kingi mkagombeana. Hachingi wagombeana vipi? Maneno ya hekima tukaambiwa, eh? Samahanini lakini. Wakhtalafu, wamekuja kutofautiana fil afdali, kuhusiana na ubora li shakhsin wahidi, kwa mtu mmoja. Sasa mtu mmoja anataka kuchinja mmoja peke yake, bora nini katika hawa? Wamekhtalifiana kwenye hili. Hal yuhdi sab'a bunnatin, je atoe hadi ya ngamia saba? Au hal, je yuhdi wachinje saba, watu saba, budunatin, wachinje ngamia mmoja? Sawa, rudia. Hal yuhdi, je achinje sabu, watu saba wanaweza kuchinja badanati kwa ngamia mmoja, na wote saba ikawa tayari weshapata ubora? Au saba bakarati, au sabu, au watu saba bakaratin, kwa ng'ombe mmoja. Au yahdi shata, au akachinje mbuzi mmoja kwa kila mtu. Bora nini? Washirikiane watu saba wachinje ngamia, au washirikiane watu saba wachinje ng'ombe ndio bora, au kila mmoja kivyake vyake akachinje mbuzi? Kipi bora? Wadhahiru, kilichokuwa wazi, anna al-i'tibara, kwamba mazingatio hapo yanazingatiwa bima huwa anfa'u lilfuqara, kwa kile ambacho kitaleta manufaa zaidi kwa fakiri. Je, wewe peke yako ukajitenga ukachinja mbuzi mmoja, kushatekeleza wajibu, kushapata suna udhiya? Na kushirikiana watu saba mkachinja ngamia, tuko pamoja eh? Inakuwa atosha kwa watu saba. Hapa anfaa zaidi, mafakiri watanufaika na nini zaidi? Yaani kila mmoja watu saba achinje mbuzi wake, halafu tuwagawie nani? Mafakiri, na sisi tukishachukua cha kwetu. Na tukichinja ngamia mmoja tukachukua cha kwetu tukagawa kwa mafakiri, lipi anfau zaidi? Nyama nyingi wapi nyakuwa bado? Ngamia. Je, ng'ombe mmoja na mbuzi saba, nyama nyingi wapi? Anfau ni ipi? Ng'ombe eh? Na atategemea pia na mbuzi wenyewe vile vile, tegemea pia na vimbuzi vyenyewe pia vilikuwa viduchuduchu, vimbuzi vyenyewe havishibi hivi ya siku hizi.
Kwa hiyo lile lililokuwa anfa, ukiona wewe anfa ni kushirikiana watu saba wakakaa pamoja wakanunua ngamia, ndio italeta manufaa zaidi. Basi wakifanya hivyo, ina maana watapata malipo makubwa zaidi kuliko mtu akikaa peke yake akanunua kimbuzi chake, sababu kimbuzi kitakuwa si anfaa sana. Akishatoa yeye fungu lake, maana likishapigwa mara tatu lile, au sio? Akipata lake moja ndio zaidi, kimbakia kidogo, sijui anapewa nani na nani. Alafu kwa kwetu, samahani, lakini ili nalisema mie, kwa nimepatia ni kwangu mie, kwa nimekosea, ikiwa nimepatia Allah, ikiwa nimekosea ni yangu mwenyewe. Kwa kwetu bwana, ng'ombe ni anfaa kuliko mbuzi. Niulizeni kwa nini? Kwa sababu asilimia kubwa Wazanzibari hawali mbuzi, hawali. Uongo kweli? Huku kwetu bwana, watu wengi sasa, mie mbuzi ana kidusi. Sasa ukiwapelekea mbuzi watu wengi, yani sijui kama katika kila nyumba utamkosa mtu aliyekuwa hali nini, mie kwangu humkuti. Watu wanapeleka, lakini asilimia kubwa, hii ni kwa upelelezi wangu mie nimesema, ikiwa nimepatia famin Allah, ikiwa nimekosea faminni. Sasa ina maana ukichinja mbuzi alafu ukawapelekea hadia, hawajapata bado supu, kwa sababu hawali. Ama kwa wenzetu hapo, hilo sio sana bwana, wewe chinja tu, kuchinja mbuzi sio kachinja nguruwe tu. Hii mazingira ya visiwani visiwani huko, au sio? Wengi wanakwambia mbuzi mie, tena mpaka hicho chombo ukikijia kwambia hicho chombo changu sitaki, usichinjie mbuzi, anakupuu. Kwa hiyo kilichokuwa bora ni anfa, utaangalia kile ambacho kitakuwa kinaleta manufaa zaidi hapo ulipo. Pia sio manufaa ya wingi tu, lakini pia na manufaa kwa lile kusudiwa, kwa sababu alhukmu yaduru ma illatiha wujudan wa adama. Hukumu inatembea na nini? Illatul hukmi yake sababu. Kwani sababu ya kuambiwa tuchinje nini? Ni kwamba watu fakiri wapate nini? Wapate kitoweo. Wengine wasema wapate mboga. Sasa wewe ukiniletea mboga ambayo mimi sili, lengo limpatikana. Nilimsikia shekhe wangu akisema mchele una presha na sukari, au sio? Lakini pesa haina presha wala haina sukari kwenye zakatul fitr. Nilimsikia akisema sio, kuonyesha kwamba ndio bora zaidi kuliko kupeleka pembe au nini, eh? Maana mwingine hilo pembe hali lina presha, lina sukari, lakini pesa haina sukari, haina presha wala haina typhoid. Kwa hivyo kilichokuwa bora kwa mtu mmoja mmoja vile vile ni kile kilichokuwa na manufaa zaidi. Kwa wataangalia nini cha kufanya. Aha, anasema fa innal bakara au albudna tujzi'u taruka. Fahamu? Akwenda wapi sasa? Wa akallu ma yujzi'u, na uchache wa kinachotosheleza, anil wahidi, kwa mtu mmoja, shaa, mbuzi anatosheleza. Maana yake inakuwa wewe kushaondosha, kama ni sunna ishatekelezeka, kama ni wajibu ilikuwa ni kuchinja kwa wajibu, ushaondosha nini wajibu. Ukipata shaa moja, kila mmoja na kwa uchache wake ni huo huo, ni uchache, lakini kupata nini shaa moja akalla. Lakini siku na tatawuu, kila ibada jamani ina wajibu na sunna yake, si ndio? Ndio maana kwenye zaka kuna tatau yake sadaka, kwenye sala kuna faradhi na sunna. Sasa na wajibu au sunna ya kuchinja, kila mmoja anajuziwa na shaa mmoja, mbuzi mmoja au kondoo tayari. Lakini tatau si ipo, ukiongeza hai utapata zaidi. Ndio kama hivyo, pengine thamani ya mbuzi Kwa hapa kwetu kwa siku kama zile pengine kwenye 200,000 wanatembea, au sio? Sasa 200,000 ukipiga hesabu kwa mbuzi saba, 1,100,000 laki ango ngamia wamnunua kwa pesa hiyo. Lakini unaambiwa hawa hawa saba wanaweza kununua nini? Ngamia. Ina maana watakapoingia kununua ngamia, ina maana itakuwa wamezidisha kidogo ile ambacho walikuwa kinawajuzia wao. Wao waliuziwa na mbuzi tu, lakini watu saba wakishirikiana, maana kama mbuzi saba ni 200,000, wakishirikiana kumnunua ngamia, kila mmoja atatoa zaidi ya 200,000. Lakini ndio wametafuta nini? Afdal. Kwa sio ukaona tu bwana, kuchinja mbuzi tu, wewe wapendua mbuzi wakati uwazi wa ng'ombe unao, ukatuletea makupuu tu nyumbani ndio kwa hatuyapendi. Tuchinjie na ng'ombe shehe, au sio? Tuchinjie na ngamia.